Ukija kwenye ligi kuu huku papatu papatu migoli ya penati dakika 140. Wewe ushawahi kuona wewe 140 wewe kwenye ligi kuu ushawahi kuona wapi?
Hatuchezi.
Na ndio maana nikwambia mtoto wa Mudi ana haza yake kukimbia tarehe 8. Hebu angalia ninavyopiga mpira. Kwanza wenyewe hawaoni aibu. Dakika 90 pia watu wanamaliza mpira. Lakini mtoto wa Mudi hapa ingekuwa yeye hapa mpira ungeenda mpaka saa 2 usiku hapa. Kwa sababu mtoto wa Mudi ukifuatilia mipira yao, siku amekabwa, wakikabwa zinaongezwa dakika 7. Tena ukikaba zaidi 15. Wewe ushawahi kuona wapi mpira unaongezwa dakika 15 nzima na refa ana 5 zake? Ukijumlisha unapata dakika 20. Wewe ushawahi kuona wapi? Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwamba kwa pira lile la chakubanga chakubanga lile. Kwenye michuano ile ya Toboi. Mimi namuona namtakia, yani mimi wale Waarabu wenzangu na waomba wamalizie mchezo pale pale. Mimi najua kwenye mechi ambayo tutakuja kumalizia hapa tarehe ngapi? Watacheza sijui tarehe 16, sijui tarehe 15. Mimi naona kabisa wanakuja kupakwa mafuta tena, lakini safari nasikia Mwamposa kagoma. Sijui nani atawapaka mafuta. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mimi kwanza hadhi ya mtoto wa Mudi. Yani mimi sina hadhi ya mtoto wa Mudi. Kwa sababu mtoto wa Mudi nafananisha na Dodoma Jiji, utofundi Dodoma Jiji leo changamka. Full stop. Kwa sababu mpaka unakimbia uwanjani, na maana umeniogopa mimi. Mwisho siku sasa unanikimbia mimi, unaenda kutambia uchochoroni. Njoo tutambiane uwanjani, unatambia uchochoroni kule.
Si ameshakuja tarehe 15 kawakaribisha uwanjani, mtambiane sasa.
Jamani, mimi sijazungumza kihehe hapa. Nimesema hivi, watu nguli wa kuamua swala la michezo wameshindwa. Na kutajia mpaka watu walioshindwa. Walianza na Profesa Kabudi mwenye zamana ya michezo pale Benjamin Mkapa ndio habari mlikuwepo pale. Haja alitoa nini pale Kabudi pale? Kashindwa kutoa mwafaka pale. Watu wakatoka enda kasi. Kasi wenyewe waliona ngoma ngumu ile, mtoto mule alikuwa anakula kamba ile. Kasi akarudisha mpira kwa bodi, malizeni wenyewe. Hayo tukaenda bungeni, wabunge kule nao wamechemka kule mpaka bunge anaimba huko hatuchezi, hatuchezi. Sasa kama mbunge mtunga sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema hatuchezubishe, we nani? Mechi tarehe 15 hamna. Ila kama kwa mnataka kwenda kuangalia tarehe 15 na wamegea siri waandishi wa habari. Mechi tarehe 15 itakuwepo ya bodi ya ligi dhidi ya TFF, mashabiki watoto watoto wa Mudi kule juu. Sisi tunaelewana sijui. Sisi tarehe 13 tunaenda zetu Rwanda, tumealikwa na Rhino Sport wanazindua uwanja kule. Kwa tarehe 15 wakati wanacheza bodi ya ligi na dhidi ya TFF, sisi tutakuwa kwetu zetu Rwanda kule. Mechi tarehe 15 hamna ndugu zanguni. Tuache kudanganyana. Watuambie sheria gani ilitumika kuvunja ule mchezo. Tena angalia kidume kinachojiamini. Baada ya mtoto wa Mudi kunikimbia kwa Mkapa, nimemfuata mpaka Bunju kule, fungua komeo hataki, fungua mlango hataki. Sasa nataka nifanyeje? Kondo, hebu nitajie mwaka gani mtoto wa Mudi nishawahi kukutana mara tatu mfululizo msimu huo mmoja? Nitajie ni mwaka gani? Nitajie ni mwaka gani? Mwaka gani? Mtoto wa Mudi msimu huu mmoja nikakutana mara tatu mfululizo, mwaka gani? Hakuna. Kwa hiyo alokimbia uwanjani, twende kwenye kifungo nywi pale, kwa sababu sheria walitunga wenyewe bodi ya ligi kwamba sheria ya mwaka 64 ibara 38 kifungo nywi akakiweka pale kwamba kwenye tarehe husika una muda mwafaka, timu zifike kwa wakati. Mimi sikufika. Mimi nilifika mtoto Mudi akuja. Sheria iko wazi ya mwaka 2000 mwaka 64 inasema asiyefika uwanjani anyang'anywe pointi.